Kutoka Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa mawaziri mbalimbali mliopo, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya mliopo, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na wabunge kama mpo, makatibu wakuu kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, viongozi mbalimbali wa chama na serikali, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwepo hapa leo katika sherehe za uwekaji wa jiwe la msingi wa ujenzi wa barabara ya juu ya flyover namba 1 hapa Mwanakwerekwe, tukiwa wazima wenye afya njema. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa barabara za juu flyover ni sehemu ya mradi wa ujenzi wa barabara za mjini zenye jumla ya kilomita 100.9. Mradi huu unajumuisha barabara za juu za flyover mbili katika maeneo ya Mwanakwerekwe na maeneo ya Amani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na ongezeko la shughuli za kijamii na kiuchumi ndani ya mji wa Zanzibar, magari na vyombo vya moto vimeongezeka hasa katika maeneo ya makutano ya barabara. Barabara zetu zilikabiliwa na changamoto kubwa ya kuwepo foleni katika maeneo mbalimbali, lakini kwa mnasaba wa barabara za mjini hapa Mwanakwerekwe na Amani, shida hii ilikuwa imeongezeka zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kutatua changamoto hiyo, programu ya ujenzi wa barabara za mjini ilipendekezwa kujenga flyover katika maeneo hayo ya Amani na Mwanakwerekwe. Ujenzi wa barabara ya flyover namba 1 iliyopo hapa Mwanakwerekwe ilianza rasmi tarehe 1 mwezi wa 12 2023 na tunatarajia kukamilika rasmi tarehe 20 mwezi wa 3 2025. Ujenzi wa barabara ya juu ya flyover hadi kukamilika kwake utagharimu jumla ya dola za Kimarekani milioni 19,10,501. Aidha, jumla ya fedha za Kitanzania bilioni 2 milioni 194 laki 797 zimetumika kwa ajili ya malipo ya fidia kwa wananchi mbalimbali ambao walilazimika kupisha ujenzi wa flyover hii ya Mwanakwerekwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi huu wa barabara ya juu ya flyover namba 1 umefikia 80% na kazi zilizofanyika ni pamoja na ujenzi wa msingi wa daraja ambao ulihusisha uchimbaji wa nguzo pile foundation na kuweka nondo pamoja na zege. Jumla ya nguzo 48 zenye kipenyo cha milimita 900 na urefu kati ya mita 29 hadi mita 32 zimejengwa. Kazi ya ujenzi ya kiunganishi wa nguzo za chini pile cap ulifanyika na jumla ya viunganishi 5 vilijengwa. Kila nguzo moja imeunganisha nguzo za chini zipatazo 8 katikati ya daraja na nguzo za chini 12 kwa maeneo ya upande wa mwisho na upande wa mwanzo katika kuunganisha daraja hili. Nguzo hizo pile cap zilikuwa na vipimo vya mita 14.5 kwa urefu na mita 4.6 kwa upana na kwenda chini kina cha mita 1.5 katikati ya daraja, na vipenyo kwa upande wa maeneo ya pembeni urefu ulikuwa mita 12.2, upana mita 7 na kina cha chini mita 1.7. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa nguzo 6 zinazoitwa superstructure za kubeba bimu zote zimekamilika za kukalia deki ya flyover. Kila nguzo moja ina kipenyo cha mita 1.5 na urefu wa mita 5.8. Mheshimiwa mgeni rasmi, daraja lina bimu 52 za zege zenye urefu wa mita 17 na kimo cha mita 1.5. Juu ya bimu kuna slabu ya milimita 200 pamoja na kingo katikati na pembeni ya daraja. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi zinazoendelea kwa sasa ni ujenzi wa foundation kwa ajili ya kuta za kuwekea chelezo ramp Kwa gari zitazoanza kupanda kuelekea juu kwenye flyover. Rampo hizo zitakuwa na urefu wa mita 250 kila upande. Mheshimiwa mgeni rasmi, flyover hii itakuwa na urefu wa mita 72 na kina cha ukubwa kwenda juu mita 6 na upana wa mita 18. Barabara za juu mbili dual carriageway zenye upana wa mita 8.35 kila moja na barabara za chini service road kwa kuwezesha magari ambayo yatapita katika mwelekeo wa moja kwa moja, hayo yatapita pembeni kwenye njia zenye upana wa mita 8. Ujenzi utajumuisha pia mitaro ya maji ya mvua na njia za watembea kwa miguu, kufanya eneo linalojengwa kwa flyover hii kuwa na mita 40 kwa ujumla wake. Mheshimiwa mgeni rasmi, barabara ya juu ya flyover itakuwa na uwezo wa kupitisha gari mbili kwa kila upande kwenda na kurudi, kwa maana ya 4 lane. Kwa kila lane itakuwa na mita 3.5. Ujenzi wa barabara ya juu umezingatia uwekaji wa taa za barabarani, michoro kugawa barabara road marking na alama za usalama barabarani zitakazoelekeza mipindo pamoja na utaratibu wa mwendo wa vyombo vya moto. Mheshimiwa mgeni rasmi, kukamilika kwa flyover hii itapelekea kwa kiasi kikubwa kupunguza msongamano wa magari katika barabara zetu katika makutano ya Mwanakwerekwe na kupunguza ajali za barabarani sambamba na kuweka njia za watembea kwa miguu. Pia kutapelekea kutengeneza mazingira mazuri bora na kupunguza usumbufu kwa wagonjwa, walemavu, watoto yatima na watu wenye mahitaji maalum kwa kujenga miundombinu hii rafiki na ya kisasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, tunatoa shukrani zetu za dhati kwako wewe binafsi pamoja na wizara zote za SMZ na watendaji wote na taasisi zote za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa mashirikiano mazuri katika utekelezaji wa mradi huu wa ujenzi wa barabara za mjini. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kabisa tunawashukuru wananchi wote wa mkoa wa Mjini Magharibi, watendaji wote wa mawizara pamoja na wageni na wenyeji wanaotumia katika maeneo haya kwa mashirikiano mazuri na ushirikiano katika kufanikisha kazi hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuwasilisha. Asante sana.